Ndugu mtazamaji, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumapili ya Pasaka tarehe 1 ya mwezi wa 4 mwaka 2018. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34, 37 hadi 43. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4. Somo la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9. Tusikilize Injili. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akamfuata, akaingia ndani ya kaburi. Akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikuwa pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, katika tafakari yetu ya leo tunaongozwa na wazo kuu la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, kwa muda wa siku 40 tumekuwa tukijiandaa kwa kusali, kufunga, kuwasaidia wahitaji, kwa kushiriki sakramenti ya kitubio na kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Yote haya tumefanya ili tuweze kusherehekea vyema tukio hili kubwa kabisa la kihistoria katika historia ya wokovu, yaani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Leo tumefika kilele cha maandalizi yetu. Ni kweli na ni jambo la hakika kabisa kwamba Kristo amefufuka kutoka wafu na ameshinda dhambi na mauti. Ndugu mtazamaji, kwa kadiri ya mila na desturi ya Wayahudi, wanawake walikuwa viumbe dhaifu, walionekana viumbe dhaifu visivyohesabika katika jamii, na hii ni kutokana na kupewa hadhi ya chini kabisa kiutamaduni. Hivyo hawakuruhusiwa kuwa mashahidi wa jambo lolote. Kristo baada ya kufufuka anageuza mtazamo huo wa Wayahudi juu ya wanawake kwa kushuhudia fumbo la ufufuko wake. Mariamu Magdalena anakuwa wa kwanza kuliona kaburi tupu na kisha anawaarifu wanafunzi wa Yesu ambao walionekana kama wamekosa imani baada ya Bwana wao kuuawa. Kwa fumbo la ufufuko waliodhaniwa kuwa dhaifu ndio waliopewa zawadi kubwa ya kushuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ufufuko wa Yesu Kristo ni ukweli kabisa wa imani yetu katika Kristo. Imani tunayosadiki na kuiishi kama msingi wa jumuiya ya kwanza ya Kikristo. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Mtume Petro anawaeleza Wayahudi jinsi Mungu alivyomfufua Kristo kutoka wafu na kujidhihirisha kwa wale tu Mungu aliowachagua wawe mashahidi wake, yaani mitume waliopewa jukumu la kutangaza ufufuko wa Kristo. Hivyo basi nasi pia tunaalikwa kudhihirisha ufufuko huo kwa maneno na matendo yetu. Mpenzi mtazamaji, kupitia fumbo la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, sisi sote tumekombolewa kutoka utumwa wa dhambi na mauti, kwani kwa njia ya ubatizo Sisi tulikufa na kufufuka pamoja na Kristo, yaani dhambi zetu zimeishia kaburini. Rejea somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Hivyo licha ya tofauti zetu za kiutamaduni, kisiasa, sote tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya ubatizo. Ndiyo maana Mtume Paulo katika waraka kwa Wagalatia anasema kwamba hapana mtu Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu hatuna budi kupendana na kuheshimiana licha ya tofauti zetu, na hivyo tutakuwa tumetimiza amri kuu ya mapendo aliyotuachia Kristo kwa maneno na matendo yetu. Kristo kwa kutupenda upeo alikubali aibu ya kuteswa msalabani na hata kufa kifo cha aibu, kwa kupenda kutukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti. Hivyo kwa kufufuka kwake sisi tumekuwa wana wa Mungu na wa kanisa. Wapendwa, tujiulize, je, ufufuko wa Yesu una maana gani katika maisha yetu ya siku hizi, yaani miaka zaidi ya 2000 iliyopita? Ndugu zangu, katika maandiko matakatifu hasa Injili zote nne zinaeleza kuwa kinyume kabisa na mfumo wa maisha ya kipindi chake, Yesu alishirikiana na maskini, aliwaponya wagonjwa na kuwasaidia waliohitaji, kwa kuwasaidia wenye shida na kwa kuchangamana na maskini na watu wa chini. Hivyo aliwakasirisha wenye nguvu ambao kwa hekima yao ya kidunia walimuua, kwa sababu hawakutaka njia yake. Na Mungu alimfufua Yesu na kumpa maisha mapya, hivyo kueleza kwamba njia ya Yesu ni njia ya uzima. Kama tunaamini uwepo kamili wa Yesu mfufuka, yale yasiyowezekana yatawezekana, na yale tusiyoweza kufikiria tusiyoweza kuyafikia tutayafikia. Hivyo sisi tunaomwamini Kristo mfufuka tufuate mafundisho yake na kuyaishi yale aliyotuachia, yaani kuishi ahadi zetu za ubatizo kama mfano wa maisha yanayompendeza Mungu na watu wake. Ndipo tutakapokuwa kweli wafuasi wake na wana wa Mungu kwa njia ya fumbo la ufufuko. Kumbe basi tuishi maisha ya haki na usawa kwa kuheshimiana na kupendana kindugu. Bwana amefufuka kweli kweli, haleluya. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Aklei Lugerius Tlaa wa Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, mwaka wa pili theolojia. Tumsifu Yesu Kristo.